Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Mungu wa mbinguni akubariki na barikiwa na wewe unayependa kuanza na Bwana, maana maisha yetu inategemea na Mungu mwenyewe. Tuliona jinsi gani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukaona kwamba makusudi ya Mungu hayazuiliki. Kwa sababu hiyo basi, wewe ni wa thamani sana. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Kitabu ambacho tunaendelea nayo ambayo tutazungumzia kidogo ni Isaya 43 mstari wa 4, ya kwamba wewe ni wa thamani. Kwa sababu wewe ni wa thamani, cha kwanza tunza hiyo thamani yako. Watu wasikusogelee, watu wasikuchukulie wa kawaida. Jione wewe ni wa thamani, na ukishajiona wewe ni wa thamani, na watu watakupa thamani. Ukijishusha chini, na watu watakushusha chini. Jambo la pili, jiheshimu mwenyewe, kwa sababu Mungu ana makusudi kwa ajili yako, ana makusudi na kazi yako, ana makusudi na nyumba yako, ana makusudi na uhitaji ulionao. Jiheshimu. Ukijiheshimu, Mungu atakuheshimu na watu watakuheshimu. Jambo lingine, ishi katika mapenzi ya Mungu. Kama unatambua kwamba uliumbwa kwa kusudi la Mungu, hebu ishi kwa mapenzi ya Mungu. Uwe na muda na Mungu, uwe na muda wa kutafakari ukuu wa Mungu, uwe na muda wa kuomba, uwe na muda wa kutafakari neno la Mungu, kusoma neno. Neno ndio chakula, neno ndio chakula chetu. Kolosai 3:16 anasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Yoshua 1:8-9 anasema kitabu cha Torati hiki kisitoke kinywani mwako, kwamba utakapoitafakari mchana usiku ndipo utafanikisha njia zako. Mwisho, ishi neno la Mungu. Ukiishi neno la Mungu, hata kama majibu ya maswali yako itachelewa, bado utaendelea kumtukuza Mungu, bado utaendelea kumwabudu Mungu, bado utaendelea kumheshimu Mungu, bado utaendelea kumtafakari Mungu, bado utaendelea kumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo unapoanza na Bwana, vuta makusudi ya Mungu yatimie kwako. Na tuombe. Mungu muumba mbingu na nchi, neno ni lako na watu ni wako. Neno hili tufae, msaidie msikilizaji wetu kazini kwake, kwenye biashara, popote anapokuhitaji. Mkono wako e Bwana usimpungukie, maana makusudi yako hayazuiliki. Namsogeza kwako Yesu, mtendee pakubwa katika jina la Mungu Baba. Na siku ya leo akuone kwenye kazi ya mikono yake. Kama ni wateja watoke mbali huku na huku waje, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu siku ya kesho.